Ehe, sawa.
Mlima juu yao hao Mayahudi.
56.
56 inasema, na kwa sababu ya kufuru zao
Na kwa sababu ya kufuru zao hao Mayahudi
na kumsingizia kwao Mariam uongo mkubwa,
na kumsingizia kwao Maryam alayha salam uongo mkubwa, walikuwa wanamsingizia wakisema nini?
wakamzaa Nabii Isa kwa kuzini.
Kuwa alimzaa Isa bin Maryam kwa kuzini. Kwa hivyo ukiona mtu ambao kwamba anasema ni mfuasi wa Isa alafu anamsupport ama anasema mimi niko nyuma ya Wayahudi, ni vile hajui imani ya Wayahudi kuhusu Isa. Lakini angetambua, angejua kweli hawa wana imani potofu na Isa bin Maryam amezaliwa kimuujiza, wala si kwa uchafu wala si kwa njia wanaodai Wayahudi. Kwa hiyo Mayahudi itikadi yao kwa Isa bin Maryam ikabadilika, ikawa ni wanampinga, japo wameamini Musa alayhi salam, wameamini hao manabii wengine, lakini ilipofika kwa Isa wakamkataa. Na ukikataa nabii mmoja ni kama umewakataa manabii wote. Haichaguliwi kwamba hawa walikuwa na manabii wengine basi watakuwa wanapewa udhuru. La hasha, kalla. Ukimkataa mmoja ni kama umewakataa wote. Qur'ani sura ya 4 aya yake 150. Hebu Waislamu tuinue mkono. Nitafundisha sana na mimi nataka maswali. Unajua nikiingia topic ya Wayahudi bana, nitajiguza nimekuta tu nimeingia Netanyahu saa hii. Usitoroke baba, sitakuita, sikiza tu mafundisho tuweke chini. Wakristo wako wapi? Wale ambao wanampenda Yesu, wanaamini ni mwokozi wa maisha yao. Wako hawajafika?
Watafika tu.
Soma.
Aya inasema hivi, hakika wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Seme. Hakika wale wanaomkanusha Allah na mitume yake kwa kufanyeje?
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
Na wanataka kufarrik, wanataka kutenga baina ya Allah na mitume yake kwa kufanyaje?
kwa kusema wengine tunawaamini
Kwa kusema wengine tunawaamini na wanasema wengine tunawakataa.
na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati,
Wanataka kushika njia iliyo katikati ya hayo gani?
si ya Kiislamu hasa
Si ya Kiislamu hasa.
wala ya kikafiri.
Sharhi yake.
Inaendelea na kusema, maadamu Mwenyezi Mungu amemkiri kuwa ni mtume wake
Naam. Amefanyaje? Maadamu Allah akisema huyu ni mtume wake,
na wewe ukakataa kumwamini,
wewe ukasema hapana, huyu si mtume bana, kwa sababu labda amezaliwa Arabuni, labda kwa sababu tu nafsi yako haipendi, lakini hauna hoja ukakataa, nini itafanyika?
inasema kama Mayahudi wanavyomkataa Nabii Isa
Kama vile Mayahudi wala wanaomkataa Nabii Isa,
na Manasara pamoja na Wayahudi.
na Manasara ambao hapa wanachanganyika pamoja na Mayahudi. Mayahudi wanamkataa Nabii Isa na wanamkataa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manasara wanamkubali Nabii Isa na wanamkataa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje?
Inasema wanavyomkataa Nabii Muhammadi, basi inakuwa ukafiri.
Basi inakuwa ukafiri.
Waislamu wanakiri mtume wa haki wote waliokuja.
Rudi katika aya 151.
151 inasema hao ndio makafiri kweli,
Hao. Kwa hivyo ukimkataa mmoja katika manabii unakubali kuchukua cheo ya kuwa wewe ni kafiri, tena ukafiri wa kweli kweli. Na kuna maandalio kwa makafiri. Wameandaliwa nini?
na tumewaandalia makafiri adhabu idhalilishayo.
Wameandaliwa makafiri adhabu idhalilishayo, ili sasa watu wasiingie katika kufuru na wakaenda kupata adhabu. Ndio maana tukajitolea kuambia watu, jamani, kuna kitu inaitwa kufuru na kuna kitu inaitwa Islam au amani au kunyenyekea, na wewe ndio mwenyewe unachagua, ima utashukuru au utakufuru. Na katika moja ya kufuru kubwa ambao wanadamu wanafanya baada ya kumkufuru Jalla Jalalu, Qur'ani sura ya 13 aya yake ni 43, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Hii ni kauli ambayo kwamba itawapeleka watu wengi sana motoni wasipojichunga. Twende iseme, wanasema nini?
Inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Wanasema makufari kwamba wewe si mtume, lakini sema kitu gani?
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Ukikataa kwamba huyu si mtume, kwanza shahidi wa kwanza ya kuonyesha yeye ni mtume ni Mwenyezi Mungu. Shahidi wa pili
kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
wa nani? Ya nini? Hapa ndio penye matatizo makubwa ambayo tunagombana na wenzetu. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba Muhammad ni mtume wake. Pili, shahidi ni yule mwenye ilmu ya kitabu. Vitabu vinavyozungumziwa hapa sio vitabu vya secular, sio vitabu ambavyo kwamba watu wanasoma ili wapate kazi. Hapana, Hizi ni vitabu maalum, tena kwa njia maalum. Vitabu gani?
Ila aliyeisoma Torati iliyo sahihi
Kuna watu ambao wamesoma Torati ambayo iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi
na kuna kitabu ambayo inaitwa Injili iliyo sahihi. Ukipata vitabu hivi viwili ukavisoma vizuri, unajua Torati, Qur'ani ikieleza inajua kwamba kuna Torati iliyogawanyiwa sehemu tano: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati na Walawi. Unaambiwa hizi ni vitabu za Musa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ataina Musa alkitab. Musa alipewa kitabu moja tu, sio kutubu. Kwa hivyo ilikuwa ni kitabu. Sasa Allah anatueleza kwamba shahidi ya yule aliyesoma kitabu, ladhi indahu ilmun min alkitab, akona elimu ya kitabu ya Torati iliyo sahihi, sio kumbukumbu tu, Torati iliyo sahihi na nini na Injili iliyo sahihi.
na Injili iliyo sahihi
Habari gani ziko hapo?
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Sallallahu alayhi wasallam ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuelezea kwa nini habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haziko wazi kwa vile ambavyo watu hawavioni. Qur'ani sura ya 6 aya 90. Nataka nimwangalie Muhammad ndani ya Biblia kidogo tu, ili watu ambao kwamba wanamkataa wajue kuwa wanamkataa baada ya kuwa washamjua, si kuwa wanamkataa kwa sababu hawamjui. La, twende.
6:90 aya inasema hivi, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu.
Naam, iseme 91.
91 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
Mayahudi wama qadaru llaha haqa qadri,
kama inavyotakiwa kumheshimu.
hawakumheshimu Allah kama inavyotakiwa kumheshimu. Waliposema nini?
Waliposema Mwenyezi Mungu
Wayahudi walimkujia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati aliwaambia hii Qur'ani, bana, Mwenyezi Mungu ndiye ameteremsha, fuateni na muiamini. Wakamwambia nini?
hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Akamwambia Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote. Sema,
Walisema maneno hayo
walisema maneno haya wakati gani?
wakati mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu.
Ni nini? Twende sema
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
hapa sasa, ndio niingie katika utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza wanapewa hoja ya kwanza, qul man jaa bilkitabi alladhi jaa bihi Musa, man ata nani, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, nani ameteremsha kitabu ambayo alikuja nayo Musa, ambayo
chenye nuru na uongofu kwa watu?
kitabu aliyokuja nayo Musa ambayo ni Torati ilikuwa na vitu viwili, nuru na uongofu. Walifanya nini?
Mlichokifanya juzuu juzuu
Waligawanya gawanya. Allah aliteremsha kitabu ya Torati kwa Musa moja tu, wao walifanya juzu juzu, ikawaje?
zenye vile mnavyotaka vidhihiri,
Zile mambo ambayo mnataka vionekane na watu wasome, mkaiweka wazi ili watu wasome,
mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha,
na yaliyo mengi katika mafundisho ya Torati na Injili mkayaficha. Lakini
na mmefundishwa
sasa imekuja kitabu ambayo ni Qur'an na mmefundishwa katika
sasa katika hii Qur'ani
sasa katika hii Qur'ani mmefundishwa mambo ambayo nyinyi
msiyoyajua nyinyi wala baba zenu
katika Qur'ani kuna mambo ambayo kwamba hamyajui nyinyi wala baba zenu hawazijui.
wala babu zenu.
Ndio maana ukipata mkutano wa Kiislamu kwa hivi, afadhali uchukue muda wako kusikiliza, kwa sababu wako na mambo ambayo wanayajua wala haujui wala baba zako, abauka asfahal, subhanallah, aqdamun asfalun, hawajui kabisa, hawana habari yote kuhusu hiyo. Kwa hivyo Qur'an imekuja na mambo ambayo kwamba hawayajui wao wala baba zao waliotangulia. Katika hayo mambo ambayo kwamba hawayajui, na kama hawanayajua hawajawafikia kwa uzuri, ndio maana tunataka kuwaelezea na tufafanulie vizuri. Dunia yote, in the whole world, duniani hakuna mtu anayemjua Isa bin Maryam kama Muislamu, yaani Yesu mwana wa Mariamu kama Muislamu, kwa sababu Waislamu peke yao ndio wametajiwa mpaka babu yake Yesu. Katika Biblia haijataja babu yake ni nani. Qur'an ndio imetaja baba yake Maryam anaitwa nani. Kwa hivyo kuna mambo ambayo sisi tunayajua, nyinyi wala baba zenu hawana habari nayo. Ikifika habari ya kwamba sisi tunajua mpaka babu yake Isa na vile ambavyo kwamba ilikuwa inabeba ujauzito wake, Inamaanisha ile ilmu iko hapa inaweza kukusaidia kupata uokofu. Na ndio maana katika Qur'ani tunaelezewa kuna mambo ambayo yamefichwa na kuna mambo ambayo yamewekwa wazi. Sasa yale yamefichwa ndio sisi tunakuja kuwafichua. Kitabu ni cha Mathayo 23:41. Watu ambao kwamba wanasema hawajamuona Mtume Muhammad wasikilize vizuri kwa makini. Twende.
Mathayo 23
41 ama 42 anza.
aya na 37 21 43.
21. 43. 42 pia.
Aya sadakta inasema hivi.
Inasemaje?
Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda ya wakati wake.
Wakamwambiaje? Twende. Itakuwaje? Safi.
Yesu akawaambia,
Sasa ndio hii maneno ya Bwana Yesu anawaambia nini?
hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe la kuu la pembeni.
Ya kwamba limekuwa, asante, linakuwa neno hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
safi.
Kwa sababu hiyo
Rudia tena.
nawaambia,
Huyo ni Yesu anazungumza na wana wa Israeli, anaambia kwa sababu hii mimi nawaambia
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu unaondolewa Israeli, inaondolewa kwenu, hata ukiforce inaondolewa. Yesu anasema inaondolewa kwenu,
na utakuwa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
inapelekwa kwingine, tena sio kwingine tu kwa mji, ni taifa. Taifa hilo linazaa matunda yake. Unajua ni jangwa na inazaa matunda yake. Wapi huko wahi inapelekwa? 13:23 kitabu cha Isaya. Tujue hilo taifa lingine ambalo litapata ufalme wa Mungu ni gani, na limetajwa ama halijatajwa?
Haya, kitabu ni cha Isaya, inasema
Naam, inasemaje? Nasubiri maswali eh? Twende.
Ufunuo
Ufunuo unapelekwa wapi?
juu ya Arabuni
Ufunuo ni wahi. Wahi ni revelation ambayo Mwenyezi Mungu anawateremshia manabii, ili Mwenyezi Mungu kuleta habari yake kueleza wanadamu wanataka waongozwe vipi, wanadamu wafuate vipi njia iliyonyoka. Anateremsha ufunuo kwa manabii. Manabii wanawafundisha watu, alafu watu wanafahamu kwamba Mwenyezi Mungu anataka kitu gani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kuna ufunuo ambao unapelekwa Arabuni. Je, inawezekana ufunuo ikawa bila nabii? 3:6 kitabu cha Amosi.
3:6,
Ama ni 6:3?
kitabu cha Amosi.
Naam.
Haya, inasema hivi 3:6 inasema, kwa hiyo itakuwa
Bwana Mungu 6:3 Bwana Mungu atafanya.
Mika ama kitabu gani?
Amosi.
Amosi, samahani, nilikuwa Mika.
Oh, ulikuwa Mika. Changamka kidogo.
Haya, Amosi 3:6 inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amosi. Naam. Safi. Allah anasema, inaelezewa kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kufanya neno anawafunulia watumishi wake, manabii wake siri yake. Endelea.
Inaendelea na kusema, simba amekwisha kuguruma.
Simba. Sasa katika ufunuo ambao kwamba anaelezea Mwenyezi Mungu ni kuwa simba ashaguruma, na huu mgurumo wa simba inafaa isikiwe kwa sababu inatoka mbali sana. 16:8 kitabu ni cha Yohana. Maana nikienda sana katika Agano la Kale watasema Agano Jipya likuja kuvuta. Wacha tuone kama utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaendelea katika Agano Jipya, the prophecy of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Twende.
Inasema, lakini mimi nawaambia hiyo iliyo kweli, yafaa ninyi niondoke,
Safi. Yesu anasema yafaa nyinyi mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi nisipoondoka
huyo msaidizi
kuna msaidizi ambaye anakuja. Huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu sasa.
hatakuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Kwa nini?
Naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Atafanya nini? Kuna msaidizi ambaye anakuja baada ya Yesu na anakuja na kazi. Mpatieni kiti huyo jamaa akae hapo, mpeni kiti. Na mwingine pia akalie hapo, kama una swali mapema mapema, msikuja hapo hivyo wakati nakaribia kuadhiniwa, alafu ndo mtu anaanza kuuliza alhamdulillah, kwa nini? Sasa hii ndio wakati wake. Mapema.
Twende vita, alafu nimpe maiki.
Inasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Iseme. Ehe. Nani? Kuna kazi tatu ambayo kwamba huyo msaidizi atakuja kufanya. Yeye kwa huu ulimwengu anakuja kuhakikishia habari ya haki, ya hukumu na mambo ya dhambi, awaelezee kabisa. Hiyo ndo kazi yake. Endelea.
Inasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamuniamini mimi.
Kwa sababu yeye anasema watu walikuwa wamwamini Yesu kwa habari ya dhambi, hata amewakataza, amewaambia, lakini hawasikii. Endelea.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, haki bana, nimewaeleza sasa, imetosha, mimi naenda zangu. Kuna mwingine ambao Allah anamtuma anakuja na haki yenyewe. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Twende.
wala hamtaniona tena.
Wala hamtaniona tena.
Kwa habari ya hukumu,
Kwa habari ya hukumu sasa, ambayo hii ilikuwa ni cheo ya Isa bin ya Musa alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu hakuwa na sheria, alikuwa anafuata sheria ya Torati. Torati ya Musa ndio ilikuwa na sheria na hukumu. Anasema Yesu kuna msaidizi mwingine anakuja na mambo ya hukumu ambayo ni Qur'ani peke yake ndio imekuja ikaleta hukumu na iko na sheria kama ya Musa alayhi salam. Twende.
kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Tena Yesu anajua huyo ni mkuu, anasema ni mkuu wa ulimwengu huu. Ampe maiki basi kabla sijaenda kwa Qur'ani kuelezea zaidi. Habari yako?
Salama sana mwalimu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles.
Charles, karibu sana kwenye mkutano.
Asante sana.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki kanisa gani Charles?
Wachana na kanisa.
Haya, si mzuri hata usikubali, wewe usiende next time.
Wachana na hiyo kanisa.
Nimeiacha kabisa. Karibu sana msikitini.
Hapo siwezi ingia.
Sasa tumeacha kanisa, uache msikiti, unataka kwenda wapi?
Mimi najua kwenye naenda.
Ni wapi hata sisi tuone labda ni kuzuri tutakufuata.
Wewe fuata tu Yesu Kristo peke yake.
Yesu Kristo kwani alikuwa anaenda wapi?
Wapi?
Akiwa duniani.
Alikuwa duniani? Sijui.
Haujui alikuwa anaenda wapi?
Labda unifunze.
19, 17 Yohana. Sawa Charles.
19:17 Yohana inasema akatoka hali akichukulia msalaba wake.
Twende. 17, 20 samani.
17:20. 17 inasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lake.
18, 19 samani.
18:19 kitabu cha Yohana 18:10 inasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Akamuuliza sasa, Yesu anaulizwa habari za wanafunzi wake na nini?
na habari za mafundisho yake.
Anaulizwa mafundisho yako wewe unapeleka wapi? Charles anataka kujua. Yesu akasemaje?
Yesu akamjibu,
Yesu akamwambia, bwana wewe kuhani,
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi
mimi bana nasema na ulimwengu waziwazi, wasijifichifichi wapi?
siku zote.
Siku zote. Yesu alikuwa anasema, amepigiwa simu, ngoja da. Sasa niendelee tena kwa simu bana. Ehe, siku zote, siku zote
Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu.
na kanisa. Ongeza bana.
Katika hekalu.
Haya.
Ana.
Amefundisha
Wapi?
sinagogi na hekalu.
Mimi nimekupongeza kwa sababu umesema mambo ya kanisa tuachane nayo. Kwa hivyo tumuone Yesu hana mahusiano na mambo ya kanisa.
Yeah.
Yeye mambo yake ni mawili, sinagogi na nini?
Na hekalu.
Hizi sinagogi na hekalu ndio unafaa uende, ndio maana nikakwambia mimi nimeenda kwa kisinagogi, bado hekalu sijaenda kwa sababu hekalu kidogo Wayahudi wanatusumbua kule Gaza, unaona?
Na wewe umeenda wapi? Kwa hizo mbili wewe umeenda wapi? Wewe unaenda sinagogi?
Sinagogi naenda. Hebu mtu usikie hao waliongozwa na Roho Mtakatifu waliniambia.
Sawa, sawa.
Hebu ile ukurasa 2229 kuna watu waliongozwa na Roho wa Mungu wakasema kwamba ukiona hii neno sinagogi kwa Biblia ujue maana yake ni nini. Hebu soma msomaji nisikie.
Haya. Sinagogi, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni mpe.
Anayo.
Hao waliongozwa na Roho wa Mungu wanakosea ama wanasema kweli?
Nimeuliza wewe, wachana na wale roho ya Mungu.
Si hao wamesema ni msikiti
Nimeuliza wewe Muislamu, wewe unaenda sinagogi?
kabisa, kwa sababu wana msikiti na mimi naenda msikiti hata saa karibu tu nimetoka msikiti. Kwa hivyo Myahudi ama aliongozwa na Roho akiniambia ulienda sinagogi, nitaambia ndio. Nilifika saa 10 nikaenda kwa sinagogi la Wasomali.
Safi sana.
Ulienda sinagogi ya
La Wasomali na Yesu alikuwa anaingia la Wayahudi. Sio mambo vizuri tu.
Wewe mwalimu, wacha kudanganya watu
Na huko Murang'a kuna hebu soma hiyo, anasemaje? Ni sinagogi la nini?
Basi msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Ni msikiti wa nini?
ya Wayahudi.
Iko ingine unataka nikuonyeshe?
Kwa hivyo wewe unaingia misikiti ya Wayahudi, si ndio?
Kuna ya Wayahudi, kuna ya Waterere.
Nimeuliza wewe, wachana na wale.
So mpe nikuonyeshe, kuna zingine si ya Wayahudi peke yake.
Ameingia sinagogi ya Wayahudi.
Wayahudi kwa sababu yeye
Wewe unaingia sinagogi ya Mayahudi?
Okay, sawa. Yeye alikuwa ni Yesu alikuwa kabila gani?
Yesu. Sijui. Nataka unifunze nielewe mwalimu.
Nakufunza sawa, usiwe na wasiwasi. Uyahudi ni kabila. Sawa eh? Na Yesu alizaliwa na katika familia ya Wayahudi na mama yake alikuwa Myahudi Mariamu, sawa? Tunaamini alizaliwa kimiujiza bila ya baba. Yesu kuzaliwa kwa Wayahudi hakuta Wayahudi wamejenga msikiti, sawa? Akaifanya nini?
Akaingia.
Wewe tu ambao kwamba umekuja kujifundisha na kusikiza mafundisho, kuwa tu mwadilifu. Mimi niko hapa hivi. Yesu ni Myahudi kabila lake, amekuta Wayahudi ambao kwamba walikuwa wanaishi pale wamejenga msikiti, wakaingia ndani. Wao kabila lao ni Wayahudi, dini yao ni gani wakiingia msikitini?
Acha nisomewe.
Haya, si ulikuwa hujui, sasa ushajua. Sasa usomewe nini sasa?
Somesema bado unanifunza.
Si ndio nataka andiko, kwa sababu nilikuwa nimekuuliza swali. Wayahudi kabila wakiingia msikiti dini itakuwa gani? Kwa sababu kuna kabila na kuna dini.
Si ni dini yao ni dini ni njia kwanza mwalimu. Hiyo ndio kitu tutakapojifunze.
Exactly. Huyo hapo, angalia huyo hapo ni moto.
Dini ni njia.
Muone, ngoja nikufundishe kitu basi.
Ni kama dini ni kiumbe, bado pia tunaweza fuatilia tuone dini ni kiumbe ama dini ni njia.
Dini ni njia, dini si kiumbe, sawa? Dini ni njia. Na usikubali kwa dini ni usikubali kuambiwa dini ni kiumbe.
Sasa utaniambia aje niende kwa dini?
Dini ni njia. Sikia sasa. Mimi nikikwambia ukuje kwa dini, nikwambia ukuje kwa njia iliyo sawa sawa. Na njia mpe Qur'an sura ya 6 aya yake ni 126.
Njia iliyo sawa sawa ni gani? Sawa.
Safi kabisa. Umeuliza swali zuri.
Swali.
Njia iliyo sawa sawa ni gani? Angalia maneno.
Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu,
Sikiza vizuri, rudia. Hajasikia nadhani asikie vizuri. Nini?
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ni kitu gani? Iliyo mpe straight.
Ana
Dini ya Uislamu, njia Mola yako iliyonyoroka.
Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi iliyo. Wewe unataka njia?
Nataka tuende hivi pole pole, nisomee Qur'ani 3:19 pole pole hivi na usiruke.
Haya. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mpe mic. Si ndio nimekusomea?
Au usinisomee, andiko isome.
Haya. Haya, soma.
Tukianza kusoma kwa kichwa tutasoma mingi.
Sasa unajua hatuwezi soma nyingi kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani tu ndo tutasoma. Biblia hatujahifadhi.
inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Safi. Ndiyo
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nani anaongea hiyo maneno mwalimu?
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ndiye anaongea hiyo maneno.
kabisa
Mwenyezi Mungu aseme dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Angesema dini ya haki sawa mbele yangu ni Uislamu.
mbele yangu angefaa kusema hivyo. Sasa hivyo pia amesema
Si hivyo ndio naona tunakataa, hatuwezi fuata dini yenye ambayo hatuelewi ni nani anaongea.
muna Mwenyezi. Nikuulize, Mwenyezi Mungu akisema dini ya haki mbele yangu na akisema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, akisema hapa na aseme yote mbili vile wewe unataka, amesema mbele yangu na amesema mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna kitu imepunguza haki?
Huyo Mwenyezi Mungu ni nani? Kitu ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anafaa asemewe ama anafaa aseme mwenyewe?
Mwenyezi Mungu anafaa aseme mwenyewe.
Na hii amesemewa.
Wapi Mwenyezi Mungu anasema basi mimi niliupenda ulimwengu? Si inasemekana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwani hiyo pia Mwenyezi Mungu anasemewa na umefuata? Ukitaka tuende hivyo tutaonekana hatuna elimu.
Hatutakuwa na elimu kwa sababu haina haja tudanganye mtu mwenye anasikia kitu yenye tuna discuss.
Ndio maana tufai kudanganya.
Mwenyezi Mungu akiongea kitu anajisemea yeye mwenyewe.
Kwa hivyo si Mungu alisema, kwa hivyo si Mungu aliongea akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si yeye hata akamtoa, kwa sababu si yeye.
Si Mwenyezi Mungu ameongea hapo.
Wangesema kwa sababu kwa maana
Si yeye. Hiyo nitakwambia sio yeye. Ndio pia rekebisha hii yako yenye ambayo unasema Mwenyezi Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
haya mpe. Mimi narekebisha yangu, mimi narekebisha yangu, wewe rekebisha.
Hii hapo haiko. Haya, tengeneza.
Mpe.
5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani.
Iko, wanataka nyingi ziko. Yaani Qur'ani kama kuna kitu ambacho ungehitaji ungeleta, kama kuna kiswali ungeuliza nje ya Qur'an, lakini kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu ashatupatia garanti, wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsira. Twende vitu.
Inasema leo Nimekukamilishieni dini yenu.
nimefanya nini? Hebu rudia.
Leo nimekukamilishieni dini yenu nimekutimizieni neema yangu.
na Safi.
Na nimekupendeleeni.
Na nimefanyaje?
Nimekupendeleeni Uislamu wa dini yenu.
Mpe. Mwenyezi Mungu ashatupendelea. Yeye mwenyewe tena sasa anasema amewapenda, anasema nimekupendeleeni. Uko na kama hiyo ya Wakristo kwamba Mwenyezi Mungu amewapendelea, ama yeye mwenyewe anasema mimi ndio nimewapendelea? Kwa hata moja Toa tu.
mingi.
Leo tu moja tu. Maiki imezima.
Unataka gani?
Moja kwamba Mungu yeye mwenyewe. Sikiza basi. Mungu anasema yeye mwenyewe mimi nimewapendelea Ukristo uwe dini yenu.
Ukristo. Hapa ni Yesu anaongea, si Mungu.
Wapi Yesu basi ameongea akasema mimi Yesu nimewapendelea Ukristo uwe dini yenu? Yaani popote, kwa sababu umetaka vitu ambavyo hutawezana navyo. Wacha nikupeleke hivyo hivyo. Kwa sababu hiyo ndio hutawahi pata kabisa.
Kwa hiyo sasa pale umekiri si Mungu, si Allah amesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo tumetoka.
Pale
Nataka kwanza tuelimishane ndio nitoke nikutolee haya yenye unataka.
Kwa sababu Qur'an
pale umekubali hivyo, si Allah anaongea.
Sasa usikize nikubali ama nikatae, unataka kunisikiza nitasemaje?
Haya, nakusikiza.
Katika Qur'ani Allah ameiteremsha kwa watu wote. Hiyo ndio uzuri ya Qur'ani. Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu anaongea na watu aina mbili, aina tatu. Anaongea na watu wa kawaida, anaongea na ulil albab, watu wenye fahamu. Alafu anaongea na sufaha, wapumbavu, pia wanaongeleshwa. Kwa hivyo pale kuna aya ambazo zinaongea, inaongelesha watu ambao wako na akili, wanaelewa kwa haraka. Wewe ukiona hujaelewa utaingia kwa ile group nyingine, si tuseme
kama group gani? Ile yenye elewi.
Qur'ani sura ya 3, aya sura ya 2, aya 40, 130. Unaingia kwa group tu vizuri, mbona hata Qur'ani haijakupeleka hivi hivi, imepiga nail on the head. Sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu 'alayha. Twende 130.
230.
Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Hiyo ndo nzuri zaidi.
Inasema Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu dini hii ya Kiislamu anatia nafsi yake katika upumbavu.
na nani? akaichukia isipokuwa Sio upumbavu. Ndio maana mtu anasema ile ni Mwenyezi Mungu hakusema, ni mwingine. Lakini ukishakuwa umeelewa ni kumbe hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha kuwa anaweza akazungumza akirifaa kuwa Mwenyezi Mungu anasema kwa uwezo wake, wala si kitu yote inampunguzia mpe. Ndio maana nikakupea zote mbili. Kwa hivyo hao ambao wameingia kwa hiyo grupu ya pili ni watu ambao kwamba ufahamu wao ni mdogo na tunawafahamu, tunawaelewa. Kwa hivyo Qur'an imejali watu wote, wenye ufahamu mkubwa, wenye ufahamu mdogo.
Tunawaelewa. Hebu niulize mwalimu.
Uliza.
Twende pole pole.
Karibu.
Ana kuna dini ngapi?
Moja tu peke yake.
Na kuna watume wangapi?
Mitume ni wengi sana, 25 wametajwa kwa Qur'ani.
25.
Wametajwa.
Wamekuja
kwa majina wametajwa, yani nakwambia. Kuna wale ambao hawajatajwa na ni mitume na wameelezewa. Swali uliza, mimi niko hapa.
Haya, nitolee watume 25.
Mpe. Qur'ani sura ya 40 78. Vizuri tu. Wewe ukiwa mwanafunzi mzuri unaona. Ubaya usikuwa uko na kocha, unakuja kufundishwa alafu uko unatrainiwa tena. Unafundishwa alafu utasahau. Itakuwa najenga unabomoa. Nataka utumie akili zako peke yako, usitumie akili ya kukopa.
Ninasema na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yao, tulituma mitume kabla yao.
iseme safi, Safi.
Wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na hatukukusimulia na haikuwa kwa mitume yote.
na nini na wengine habari zao, Tunataka hao ambao tumesimulia, nasema tuwatajie kwa majina. Qur'ani sura 6 aya 180, pale ndo wametajwa wengi kabisa, nadhani 10 pale kama kuri 20 hivi, alafu ni wale watano katika aya tofauti tofauti, zote watapata.
6 680.
680 Tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi.
Inasema na watu wake wakajadiliana naye kwa kumwambia unaacha ibada ya wazee unadhihirika.
iseme safi, safi,
Akasema, je, mnanihoji juu ya Mwenyezi Mungu na hali yeye ameniongoza.
83.
83. Inasema na hizi ndizo
Sana nikose, lakini wapi? Twende.
Furaha yao hiyo.
Wanatamani. Niliwaambia ni Qur'ani, ungeuliza wa kitabu kingine. Twende.
Inasema na hizi ndizo baadhi ya hoja zetu tulizompa Ibrahimu juu ya watu wake, tukamnyanyua katika vyeo yule tumtakaye,
Na hizi ndizo juu shuka haraka haraka hapo. Ehe. Moja Ibrahim kwanza, huyu ametajwa, tuendelee.
kwa kuwa amekwenda mwendo tunautaka.
Shuka haraka.
Hakika Mola wako ndiye mwenye hekima na ndiye ajuaye.
Safi.
Na tukampa Ibrahimu mtoto anayeitwa Isaka na mjukuu aliyeitwa Yakobo, wote tumewaongoza.
Ya pili, tatu, shuka.
Na Nuhu tukamuongoza zamani kabla ya kuja Nabii Ibrahimu ulimwenguni.
Nne, nne, twende. Tano, safi.
Na katika kizazi chake Nuhu tulimuongoza Daudi na Sulaimani, Ayubu na Yusuf na Musa na Harun.
Safi. 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Na hivi ndivyo ulivyowapa wafanyao mema.
Sande,
Na tukamuongoza Zakaria na Yahya na Isa na Elias, wote walikuwa miongoni mwa watu wema.
12, 13, 14, 15. Safi.
Na tukamuongoa Ismail na Eliasa.
Nani? 10 ngapi tumefika? 19, 17, 19, 10, wewe 19, 20.
17 20.
Wacheni kurudisha, twende.
Ili na Yunus.
Yaani uzuri wa Uislamu mpaka mimi nasikia raha. Yaani unauliza mtu na anakupea aya. I wish ingekuwa hivyo tu katika Kristo. Tunauliza mnatupea tu hivyo aya. Mpe.
Mwalimu, nimekuuliza kideri ukaniletea maharagwe.
Mwanafunzi. Umeuliza manabii majina yao utasikia.
Nimekuuliza manabii majina zao, wewe ukaniletea kizazi.
Na jamani. Kwani
Sawa? Wewe umeniletea kizazi ama irudia kusoma?
mpe nimsikie. Mpe nikusaidie.
Hebu rudia.
Mpe.
Rudia.
Mathayo 1:1. Mathayo 1:1. Kwani uelewi maana kizazi si ndio majina? Kwani jina inatoka wapi?
Mtihani
Yaani wote ni kufundisha lugha, hasa ni kufundisha kitu kingine. Wewe jina ndio kizazi chako, ndio unaona hiyo jina yako inafuatana hivyo kwa sababu ya kizazi ambapo kwamba wewe umezaliwa na kwayo. Wacha some ya Yesu pia nikuonyeshe kama kizazi ndio jina.
Ni sawa mwalimu. Hapa ni kufundishana.
Basi wewe kuwa mwanafunzi mzuri.
Na nimekuambia naomba unifunze. Na mimi ni mwanafunzi mzuri, nasikizanga chenye ambayo mtu ananisomea.
Sikiza mkono, sikiza basi Charles.
Sasa
Kuwa mwanafunzi mzuri na utegemea akili zako. Wacha kuambiwa maneno ya kama.
Mimi hata nikuje nikaa hapa kuna maneno ya mtu itategemea.
Hawezi unakia hapo tu Yusufu kutupia maneno mbili ushachanganyikiwa.
Mimi hata Yusufu hajaniongelesha, imagine.
Haya, mpe mic.
Sasa ile kitu ilikuwa naomba ni hivi.
Mara moja mpe mic. Moja moja Mathayo.
1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Nani? Mpe. Sasa nini kizazi inataja majina?
Hii ni uko.
Si ukoo ndio kizazi ama?
Na hii ni haya, rudia.
Kizazi. Kizazi.
Rudia, kwa nini unaogopa kurudia hii?
Rudia, rudia. Kitabu cha ukoo.
Inasema hizi ndizo kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo. Kitabu cha
kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Asante. Kwa jina lingine kitabu cha kizazi cha nani?
cha generation of Jesus Christ.
Ni Kiswahili tu ndio nimekuchanganya. Oh my God. Itabidi tutafute Biblia ya Kikuyu sasa. Ayarudia ya Qur'ani kwa sababu ya Qur'ani imetumia Kiswahili maana ya kizazi. Yaani ukoo bado. Hiyo hiyo tu.
Inasema na hizi ndizo baadhi ya hoja zetu tulizompa Ibrahimu juu ya watu wake.
Ehe. Safi 84.
80 inasema na tukampa Ibrahimu mtoto aliyeitwa Isaka na mjukuu aliyeitwa Yakobo.
Nini? Safi. Mpe. Kwani manabii wote kwanza walikuwa ni kizazi kimoja. Ndio maana nikasema Ibrahimu alikuwa anazaa manabii.
Mimi nimeuliza hivyo mwalimu.
Kizazi, ngoja kidogo.
Mwalimu.
Kizazi cha Ibrahimu ni kizazi cha manabii at first, sawa?
Sasa mtoto na mtoto wake na mjukuu yake, hao ni manabii unanisabia.
Niambia Sasa ni si manabii,
Hao ni kisasi ya mtu imeandikwa pale.
ni manabii.
Mtoto, baba na mjukuu.
Cheo yao ni gani?
Sawa?
Badilisha.
Cheo yao, cheo chao
Sasa wewe unachukua wale watu wameandikwa pale, unasema juu wote walikuwa manabii, unawekelea wote ni nabii.
Badilisha.
sinawapea, nauliza cheo chao ni gani?
136.
Cheo.
136.
Yao baba na watoto wawili.
Badilisha 136.
Ni manabii. Hapa kuna mahali imeandikwa hao baba na mama ni wajukuu nini na baba na mtoto na mjukuu ni manabii.
130. Badilisha.
Mbona umekuwa confused hivyo mwanafunzi?
Siko confused.
Kuna Musa na Isa hapo, hao si manabii.
Hapa hapa tu ndio nataka tu tuelewane.
Hapana, kwa Ibrahimu
Huyu Ibrahimu ako na mtoto wake na mjukuu yake.
na watoto wake ni manabii ama si manabii?
Kuna mahali imeandikwa hawa ni nabii.
Haya, mpe Qur'ani sura ya pili aya 130.
136. 136.
136 nzuri ama 236 ndio mzuri, manabii wote watajwa kwa majina.
Haya.
Oh my. Oh, kumbe hivi ndio shida. Ndio maana mimi nashangaa kwa nini watu wanasoma Biblia na bado hawakuji msikiti.
136 direct. 136 direct.
Ah, kumbe ni hivi ndo understanding iko hivi.
Mtihani wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi Sasa tuende sasa tuone kama ni manabii ama si manabii.
Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Shuka.
Semeni, Ninyi Waislamu waambieni Mayahudi na Manasara.
Semeni Waislamu. Umechelewa Anwar bana, kumbe hii ndo kazi yako.
Waambieni.
Mimi nimezoea debate bana na watu kidogo wana maarifa. Ya subhanallah, hapa nimepata kazi kweli. Nimeingia katika sufahau minanas.
Waambieni.
Waambieni Tumemwamini Mwenyezi Mungu Safi.
tumemwamini Mwenyezi Mungu. na yale tuliyoteremshiwa. Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu Na Ismail.
na nani? Safi.
Na Isaka.
Safi.
Na Yakubu.
Na nani?
Na kizazi cha Yakubu.
Sawa.
Na waliopewa Musa Na Isa.
na nani?
Na pia yale waliopewa manabii wengine.
Hao manabii wote unatajiwa, alafu unaambiwa si hao tu, na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka Hatufanye nini?
kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya wote katika hao.
Mpe. Sana. Mwanafunzi,
Nakusikiza.
Kuna cheo na kuna kizazi.
Ehe.
Hawa ni vizazi kimoja na cheo yao ni unabii.
Ehe.
Na Nabii Muhammad amekuja kukubali unabii wote bila kupewa kitabu kabla ya nabii wote. Hakusoma katika Torati habari zao wala katika Biblia. Amekuwa tu kwa Arabuni kwa desert. Anaambiwa ujue kuna nabii anaitwa Yesu. Alizaliwa na mwanamke, hakuwa na baba. Huyu nabii ambaye hakuwa na kitu hata hakuwa na kitabu anapewa hizo habari. Akiwaambia hivyo Wakristo na Wayahudi wanashtuka, wale ahlul kitabi wanashindwa, huyu amejua.
Mwalimu, naona kama kuna elimu ya kutosha. Fanya hivi.
Sijamaliza, acha nimalize.
Naona unazungumzia manabii.
Mwanafunzi, umekuja kujifunza. Ukianza tu kubisha utaniharibu, kwa sababu mimi nitakuachia mbishi, kwa sababu Waislamu unajua sisi tuna wabishi. Unajua Waislamu tuko sawa.
Kwa hivyo mmejipanga, kuna wabishi na kuna walimu,
kuna mashujaa, kuna walimu, kuna wabishi, kuna washindanaji, tuko na wanasiasa. Unataka gani?
Wewe unataka kukaa pande gani?
Mimi nimekuja, ndio maana mnataka kuwa mwanafunzi na mwalimu. Nikufunze na ufundishike.
Mimi?
Sasa
sawa, endelea.
Katika mafundisho ambayo nilikuwa nakupatia ni kwa hawa manabii wote wamefunuliwa kwa mtume amefunuliwa habari zake na kuelezewa bila ya kusoma kutoka kitabu yoyote. Una swali lingine ama kwanza?
Swali liko. Swali liko. Huyu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
kwa Qur'ani mzima kuna mahali Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad
mzima kabisa, sallallahu alaihi wasallam
ni nabii wake.
Unataka ngapi?
Nataka tu moja.
Moja tu.
Na Mwenyezi Mungu aongee, isikuwe mtu akuwe katikati.
Aseme
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aseme huyu ni mtume wangu.
Aseme mimi
kama venye alisema kwa Musa
kwamba mimi ni mtume, mimi nimekutuma ufanye hivi hivi. Mtume wangu
Muhammad
nimekuleta ulete kufanya kitu fulani na Hivyo tu.
sawa, hivyo tu ndio nataka. Endelee.
Nimekutolea.
Si nitolee tu Qur'ani. Si tunafundishana.
Utaelewa.
Nitaelewa mimi.
Hautabisha.
Bora tu isikuwe na ukwazo katikati ati kuna mtu akisema ama nabii tena anaambiwa aseme yeye ni nabii.
Mwenyezi Mungu mwenyewe Sitaki kwamba Jibrili, hata Jibril ndo anakoti kwamba Mwenyezi nataka nikupe ya Mwenyezi Mungu direct.
Hiyo ndio nataka.
Mimi najua unafikiria hakuna.
Toa.
Mpe unafikiria hakuna, iko 33:45. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa ulifikiria kuna soma tafsiri sasa.
Haya. 33:45.
Sina kwambia natumia akili ya kukopa. Unaona unafurahi pamoja. 33:45.
Inasema, Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Kwa yakini, sisi tumekutuma.
inasemaje? nini? kwa yakini Nani?
Tumekuleta uwe.
Tumekutuma, tumekuleta, si umetumwa na mwingine ama umeletwa na mwingine. Tumekutuma, tumekuleta sisi ili
uwe shahidi, na mtoaji wa habari nzuri
ili uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri Na mwonyaji.
na mwonyaji.
Sasa hiyo aya imesema sisi
kutuma.
Mpe. Najua sisi ni nani?
Nakuuliza tu hiyo direct, sisi ni nani? Ndio maana nimekuambia sitaki Mwenyezi Mungu asemewe.
18:65.
Sisi ni nani? Swali wewe, maswali kama hayo ungeanza mapema bana. Mbona unakuja kuchelewa sasa? Twende.
18:65
65, changamka, mimi nataka kupeana bana mic sasa kwa
inasema, basi wakamkuta mja katika waja wetu,
fawajadu abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma.
sisi Mwenyezi Mungu,
Sisi, alafu niambie ni nani? Sisi
sisi Mwenyezi Mungu.
ni nani? Mpe. Kumbe ukisikia katika Qur'ani sisi ni nani?
Mwenyezi Mungu na majini wanatumia sisi moja.
Mpe, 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 mpe.
Mwalimu, si atunifunze nibaki nikikuwa zuzu.
Ndio nataka amalize haya.
Nisomee Qur'an 72, sikiza, kuanzia moja tuone sisi ni akina nani.
Wacha amalize haya. Wacha amalize. Amalize haya. Sawa, amalize haya kwanza.
Umeshamaliza.
Siweni
Umeshanitolea sisi ni Mwenyezi Mungu. Somee Qur'an 72 tuendelee. Tuone sisi ni akina nani.
mwanafunzi.
Si ni hivyo tu mwalimu.
Mwanafunzi.
Ni sawa, lakini hata mwanafunzi pia kuna mahali hawezi sikiza.
Mwanafunzi. Sikiza, mwanafunzi. Mwanafunzi. Biblia inasema uwe mchache wa kusikia na uwe mchache wa kuongea na mwingi wa kusikia. Wewe unaongea sana na unasikiza kidogo. Hapo haijasema sisi peke yake ikasimama kama ile mwingine, imesema sisi Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unataka kuforce useme ni sisi yoyote, sio sisi yoyote, ni sisi Mwenyezi Mungu. Mbona unakuwa mwanafunzi ambao kama akili zimeganda?
Mwenyezi Mungu.
Mpe mic.
Si ni sawa, hata mimi pia nisomewe 72 mwanzo tuone sisi ni akina nani.
Aya, mpe aya, kama imesema sisi Mwenyezi Mungu.
Hata pia ile itasema sisi majini. Tuacha tuendelee.
Sasa unaona ni tofauti.
Ni sawa, tuendelee.
Haya, twende.
Mbona Mwenyezi Mungu na majini watumie sisi moja?
Kwa sababu
Haijawahi fanyika. Rudi, endelea.
sasa wewe ngoja, mic ni yako. Mic yako Charles.
Acha nisomee tu.
Sio unakuja kubishana kwa sisi ni
Sijabishana mimi mwalimu. Ni venye umenidanganya kitu iko in life.
hii dunia Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na majini. Mbona anatuchanganya? Si angeumba majini wana mashetani kando na waumbe wanadamu kando. Mbona unakuwa na akili kama ya baby class? Sasa unasema hapa sisi hapana, moja hapana.
Haina shida, heri nikuwe baby class, lakini nielewe kitu ambayo iko sawa.
Wewe unataka ngoja.
Huwezi nidanganya sisi ni Mwenyezi Mungu na sisi majini pia wanatumia sisi.
Hata Yesu pia anatumia sisi, Yesu pia ametumia, Mtume pia anatumia, Ruto pia anatumia sisi.
Basi ungesema sisi si Mwenyezi Mungu.
Lakini kuna content, hapana, kuna content. Kuna kitu inaitwa content. Mwenyezi Mungu akitumia, huwezi sema bana, kwa sababu Yesu ametumia, Ruto ametumia, Mungu pia anatumia, ni moja. Hiyo itakuwa ni akili ya kitoto bana Charles.
Akili ya kitoto.
Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu ama wewe unasema sisi, Mungu hafai kutumia. Charles.
Haya, mwalimu, kama unabisha hiyo, ni sawa, kama unabishana hiyo,
Sasa hebu grow up bana. Hebu kuja, kuna point ya kuonyesha kwamba
nasema hivi, some bishana hiyo, umesema sisi si ni Mwenyezi Mungu anasema.
unajua
Haya, wacha tutoe Mwenyezi Mungu. Nisomee 4:79.
wanaume
Tuelewe sasa sisi ni akina nani, tutoe Mwenyezi Mungu.
tutaelewa. Sawa.
4:79.
Hiyo sisi sio ni nasi, lakini nitakusaidia pia, haina shida. Nitakusaidia yote. Hiyo ndio maana sisi Waislamu tunawaambia tuko na elimu nyingi ya kuwapatia. Nyinyi mko na vitu, mko na upishi mwingi tu, hata lugha inawasumbua. Sasa anakuja pale inna arsal Suratu Nisa, hebu isome.
Inasema
Wa arsalna ilaykum rasulan wa kafa billahi shahida. Twende.
wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, twende mahali ya shahidi na sisi tumekutuma nasi. Mahali anataka enda tu kwa point.
Inasema mwenyewe umekufika mambo haya, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Nasi tumekutuma Nasi tumekupeleka kwa watu Haya, mpe. Nitakusaidia.
Sasa hapo tumetoa Mwenyezi Mungu, tumemweka kando.
Hatujamweka kando.
Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu ako kando.
Hatujamweka kando.
Huyu ako kando, ni shahidi.
Mpe maliza. Maliza. Soma 80. Wewe ndio shida ya kusoma Qur'an, kuruka kwa Qur'ani bila kuelewa. Ungesoma 80 tuone kama ako kando.
Inasema mwenye kumtii mtume
Man yuti'ir rasula ako kando wapi?
amemtii Mwenyezi Mungu.
Mpe. Wewe kwani unaelewa vipi Qur'an? Unaona kama
Hapa inamaanisha hivi, ukitii mtume unatii Mwenyezi Mungu.
Maana yake unajua nini?
Na mimi nimesema hivi, Mwenyezi Mungu pale ako kando.
Unajua maana yake ni nini?
Sasa umeniletea huyu Mwenyezi Mungu akuwe yeye ndiye anasema yeye
Maliza. Maliza. Maliza 80. Unabishana. Twende 80.
80 inasema mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu, kwani anayeamrisha mtume
Maana yake kwani mafundisho anayofundisha mtume mpe amweke kando.
yanatoka kwa Mungu.
Toa.
amefanya nini
Mafundisho anayofundisha mtume imetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu mtume ametumwa na nani?
Hiyo mimi nimekataa kwa sababu
Hiyo utakataa utakubali, lakini itabaki hivyo hivyo. Qurani sura ya 22 aya 17, man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah Falyamdud bisababin ila samai thumma liyaqta falyanzur hal yudhibanna kaiduhu ma yaghid. Soma tafsiri yake baba.
22 17
Soma 17. Anwari. Twende, nataka nikupe.
inasema hakika,
Mimi hapa hivi kwa imenikatika Waislamu, naomba maji kidogo, naomba maji. Sijazoea hii. Twende 17.
inasema hakika wale walioamini.
Naam. Wewe 18.
18 inasema je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu inamsujudia kila kilicho mbinguni na kilicho ardhini?
Inasemaje? 14.
14 inasema bila shaka Mwenyezi Mungu atawaingiza wale walioamini katika kufanya vitendo vizuri.
Safi. Umefanyaje? Mbona hii aya ya mwisho 15 inakataa? Ni aya 15.
Anayedhani kwamba Mwenyezi Mungu
Wewe ukidhani kuwa Mwenyezi Mungu
hatamnusuru mtume
hata mnusuru mtume wake wapi?
katika dunia na akhera.
Hata mnusuru mtume wake ambaye amemtuma mwenyewe hapa duniani mbele yenu nyinyi Magalata, na akhera pia huko unaona mbele ya nar, yeye anamnusuru mtume wake hapa duniani na huko. Hapa alimwambia inna kafainaka almustahziin, sisi tunakutosha, usikuwe na wasiwasi. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayk, wewe fikisha tu, tunakusuru duniani na akhera tunakunusuru. Twende wewe sasa Charles, ukiona wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani inakupatia kitu ya kufanya, fanya nini?
Inasema basi
Basi
na afunge kitanzi juu,
chukua kitanzi ufunge huko juu, kisha ujinyonge.
kisha ajinyonge.
Alafu aone
Nasema kama hataki kuyaona hayo.
kama utaki wewe jinyonge tu, lakini shako ana inshallah, njoo endelee bana mada. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum.